Ndio maana kama nina kitu cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa hebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja, nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano ya wadau wote, katiba yenye mwafaka katika taifa, katiba itakayotupeleka mbele miaka 50 inayokuja. Katiba ambayo kila Mtanzania popote alipo atajisikia fahari kujitambulisha, mimi natoka Tanzania, yenye katiba inayojali maisha ya mtu, lakini pia katiba inayoheshimu haki za raia wake, katiba inayotupeleka kwenye maendeleo, si maendeleo ya mali tuna uchumi, lakini maendeleo ya heshima na utu wa binadamu anayeishi katika Tanzania.
Kuna jambo najaribu kuliwaza na kutafakari hivi, ili swala la katiba, hii katiba imeanza kudaiwa tokea lini? Nadhani tokea kipindi cha Kikwete, tukaja kipindi cha Magufuli, katiba imekuwa inadaiwa, inatakwa. Sasa kuna kitu mimi nataka niongee hapa. Makamu wa rais ulioko sasa ambaye ni Emmanuel Nchimbi, mimi nahisi Yesu aliwahi kusema kwamba anayekusanya pamoja nasi yu upande wetu, lakini anayetawanya huyo yuko kinyume chetu. Maneno yako ni kweli, ni kama yanajaribu kuamsha mioyo ya Watanganyika. Ni maneno yanayokuwa yanaonyesha unajali haki za watu, unajali utu wa watu, mpaka umestahili. Kuna wakati ulianza kuitwa Yuda. Maana yake ni kwamba sasa sijajua whether hiyo ni kweli au sio kweli, kwa sababu ilifikia hatua ni kama zikawepo hizi namna ambazo Yuda Yuda. Sasa sijajua kama ni kweli moja kwa moja kwamba ni moja kwa moja maneno haya yalikuwa yanakuhusu wewe, lakini kwa utafiti ambao nimeanza kuona kwenye mitandao wengi wamesema aidha pengine inaweza ukawa ndio wewe uliyetamkwa kama Yuda. Sasa mimi nataka niseme nini hapa? Ninachotaka niseme ni hiki, kuna mawazo mimi huwa nayawazaga sana ambayo nataka tu hapa niyachomeke au niongee. Ni kwamba hiki mimi nachukizwa sana kwa upande wangu binafsi napoonaga kuna mwanajeshi, kuna polisi, kuna mwanasiasa, kuna kiongozi anaweza akaa yuko kwenye nafasi za uongozi ambazo hizo zenyewe zimepatikana kwa namna ya ukakasi. Kwa sababu tunapoongea hapa Oktoba 29, bila shaka hilo ni alama ya milele kwa nchi yetu hii ya Tanganyika, ni alama ya milele, haitasahaulika. Lakini pia waliotekwa kina Sativa, kina Mdude Nyagali, kina Deus Soka, kina Injili Geuzayo Roho, wakina Humphrey Polepole, lakini pia kanisa la Gwajima tu. Gwajima alipoanza kukemea utekaji, yeye kanisa lake ndio likafungiwa eti kisa anasababisha hatari ya si anasababisha hatari ya nchi, si anasababisha nini. Lakini pia kuna mchungaji yule wa Mbeya, Mbarikiwa Mwakipesile, mtoto wake aliuawa kwa njia ya sumu na mkuu wa usalama ambaye kwa sasa hayuko madarakani, hayuko kwenye hiyo nafasi, aliondolewa akapelekwa nje ya nchi ambayo ni Kuwait. Alikuwa anaitwa Said Hussein Nassor. Nafikiri ni Mzanzibar kama sijakosea. Sasa hapa siingizi kana kwamba ionekane kwamba ni kuna kitu fulani cha Uzanzibar na Utanganyika, hapana. Ila ninachotaka niongee ni hiki. Matukio yote haya yaliweza kufanyika haya yanajaribu tu kuonyesha kwamba utawala sasa hivi umejiingiza kimabavu. Umejiingiza kimabavu kwa watu kutekwa, kwa watu kupotezwa kimabavu. Na hata mfano Polepole kwa naongea uongozi kwa mujibu kabisa wa katiba, na hata hilo Nyerere aliwahi kukemea uongozi hautafuti kwa nguvu, ila kipo kikundi bila shaka ndo kalikuwa kana kaliongea na mfano Polepole kinachoitwa CCM mtandao, kama utafuta uongozi kimabavu, kiujanja ujanja. Tunaona kwenye kipindi cha kampeni watu walikuwa wanabebwa kwenye malori wana kama ng'ombe. Sasa ni hiki ninachotaka nikiongee. Yoyote ulioko kwenye nafasi yoyote, wewe ni mwanajeshi, polisi, waziri, si unachukizwa na hayo, au kupaswa kuwa kwenye hiyo nafasi, haukupaswa kwenye kuwa kwenye cha ulichotakiwa cha kwanza jiuzuru ili kujaribu kuonyesha sipendezwi na haya, kwa sababu kitendo cha kuwemo unakula posho na baadhi ya mambo utasapoti. Kama hapa naona unataja mpaka Rais Samia anayetaka katiba mpya, lakini utakuja utaona kuna wakati Rais Samia huyu huyu aliwahi kusema katiba ni kama karatasi tu, inaweza kukanywa. Kwa hiyo utakuja utaona kumbe katiba haiongozi nchi, ni mawazo ya watu ndio yanayoongoza nchi, kwa sababu katiba kama ingekuwa inafuatwa kabisa kabisa, Tulibidi tuanze kujihoji kwa nini sasa kina Mafwele hawajachukuliwa hatua baada ya kuonekana walimteka Sativa. Bila shaka ilibidi yote yaliyokuwa tunaona ambao tunaona kwamba kipindi cha kampeni watu wanafuatwa na malori kama ng'ombe wanapelekwa kwenye kampeni, lakini pia kwa kama katiba kweli ingekuwa inafuatwa, ile kilichotokea Oktoba 29 ilibidi tungeona watu wakiwajibishwa, kwa sababu katiba ya Tanganyika kwa mimi nikizumu, ukiangalia kabisa kabisa, hakuna mahali ambapo kiongozi anatakiwa atumikiwe, ila katiba inamtaka kiongozi atumikie. Ndio maana utakuta huwa mnaapa kwamba naapa kwa mujibu wa katiba kuwa nitawatumikia Watanzania au Watanganyika, nitawatumikia. Ndio katiba hiyo, nitawatumikia. Je, swali ni je, mnatutumikia? Kama mngelikuwa mnatutumikia, bila shaka yaliyotokea Oktoba 29 tungeona viongozi wetu mkiwa upande wetu. Hata bungeni tungeona mkijadili Oktoba 29 nani awajibishwe sawa sawa, kuliko yaliyoweza kutokea. Samia anakuja anasema kwamba nyinyi mlitaka paka wapindue. Jaji Chande anakuja anatokea naye anasema hapa hakuna kulaumiwa, hakuna kuwajibishwa. Kwa hiyo watoto sisi, watoto mmetuona, watoto mmetuona wajinga, mutacheza na sisi mnavyotaka. Sasa mimi hapa sipo kwa ajili ya kumshambulia makamu wa rais, ila nipo tu kuongea kwamba yoyote ambaye unajihisi unatuonea huruma, mimi nahisi haukutakiwa uwepo kwenye nafasi yote ya uongozi, jiuzuru. Hapo ndo tutaona wewe kweli unatuonea huruma, wewe kweli una uchungu na sisi. Sio kwanza kutuambia si 2028 2020. Sisi hapa tulipo tunaumia muda huu, wewe unatuambia 2028. Sasa hivi hapa tulipo kuna ndugu zetu wametekwa, kuna ndugu zetu wametekwa ambao mpaka leo kuna ndugu zetu waliuawa, wengine walizika tu nguo Oktoba 29. Kuna ndugu zetu wametekwa, makanisa yalifungiwa. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile naye pia mtoto wake aliuawa kwa njia ya sumu, yeye mwenyewe akaanza kuwindwa, mpaka sasa yuko nje ya nchi kwa usalama wake. Yaani hapa tulipo tuna maumivu, lakini uje tu, mimi mwenyewe nilinusurika mimi kutekwa, mimi unaniona nilinusurika kutekwa, akachukuliwa kijana wangu Dodoma. Baadaye nikaja nikaondoka pale, nikaondoka Dodoma nikaenda kwingine, ndo nikaja nikarudi. Sasa hata haya tunayoongea bila shaka utakuja utaona ziko comment, utakuwa unaziona zinapita kabisa, tutakupoteza. Kwendeni zenu wana wa majoka nyie. Wana wa majoka nyie, mashetani nyie, mmeifanya nchi kama ya babu yenu au baba yenu. Hii nchi yetu sote hii. Nchi yetu sote hii, sio yako wewe kibaka wewe. Usije ukajaribu kunitisha mtu yoyote. Komenti hizo watu kama hao ilibidi wangechukuliwa hatua, lakini ndugu zetu leo akina Tundu Lissu wanasotea mahakamani. Mnasema mnatujali, mnasema hamna upendo wa kipumbavu wa design hii. Biblia imesema kuna mali Yesu anasema na upendo ndio huu kuutoa upendo wa rafiki yako wa rafiki ni kuutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Huo ndio upendo. Yohana naye anasema kwamba kama ilivyotoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, na sisi imetupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu. Hakuna upendo mwingine zaidi ya huu, kuwa tayari likupate kama linawapata watu wanaoumia, kama linawapata watu wanaoteseka. Wewe unakuwa uko tayari naye kuumia pamoja na wao, lakini sio kwa maneno tupu bwana. Anyway, mimi nimesema siko hapa kumshambulia makamu. Inawezekana nia yake na kusudi lake ni jema, lakini mimi naongeza tu kwamba kusudi jema litakiwa lipite kwenye njia hii ambayo mtu kujiuzuru, kukatana nafasi, kusema uongozi wa hapana, kuumia pamoja na wanaoumia, kulia pamoja na wanaolia, si tu maneno tu. Hongera na asante kwa kunisikiliza.